Na mtazamaji, hapo jana ndio Rigathi Gachagua aliweza kuugua ghafla na kukimbizwa hospitalini, jambo ambalo liliwashtua Wakenya wengi. Mtu kama Rigathi Gachagua ambaye alikuwa na afya kabla ya kufika pale kwenye bunge la Seneti, itawezekanaje baada ya masaa machache inasemekana ya kwamba amekuwa mgonjwa, amekimbizwa hospitalini kiwango ya kwamba hawezi akaongea? Na mtazamaji, Wakenya wamekuwa na maswali mengi kuhusiana na kile kinywaji ambacho Rigathi Gachagua alikunywa pale kwenye bunge la Seneti. Kabla ya bunge la Seneti kuenda kwenye mapumziko pale mwendo wa saa 7, Rigathi Gachagua alikuwa anaonekana kuna kitu ambacho alikuwa anakunywa kama chai ama kahawa hivi, na ni baadaye alianza kuonekana akilegea, anaishiwa na nguvu, na ripoti baadaye zikachipuka zikisemekana ya kwamba amekimbizwa hospitalini, na Wakenya wanashuku huenda pengine kuna kitu kibaya ambacho aliweza kufanyiwa pale kwenye bunge la Seneti. Lakini daktari ambaye anamtibu Rigathi Gachagua alisema ya kwamba Rigathi Gachagua alifika pale akiwa ni mgonjwa sana, na baada ya kumfanyia kipimo akapata ya kwamba Rigathi Gachagua alikuwa na maumivu mengi sana pale kifuani mwake, na daktari bado hajapeana ripoti zingine, lakini Wakenya wanashuku huenda kuna kitu ambacho Rigathi Gachagua huenda alifanyiwa. Kupitia pale kwenye mtandao wa kijamii wa X, kuna Wakenya ambao wanashuku huenda Rigathi Gachagua aliwekewa sumu ama kitu kibaya kwenye kile kinywaji ambacho alikuwa anakunywa kabla bunge la Seneti alijaenda kwenye mapumziko mafupi mwendo wa saa 7. Inakaa mchezo, but if they really poisoned Gachagua and he happens to die, this country will witness something worse than 2007. Hayo ndio baadhi ya Wakenya kutoka pale kwenye mtandao wa kijamii wa X kuhusiana na afya ya Rigathi Gachagua punde tu alipokimbizwa pale hospitalini Karen. Ruto the looter has had his deputy Rigathi Gachagua poisoned at the Senate. During the morning session, Gachagua was seen with white cap and he began showing signs of weakness heading into the Senate break. He is now fighting for his life in hospital. What did Ruto put in Gachagua's cup in the morning? Kwa hivyo mtazamaji wangu, hayo ndio maoni ambayo Wakenya wanayozungumzia sasa hivi kuhusiana na ugonjwa wa Rigathi Gachagua. Na bado Rigathi Gachagua bado hajakuwa released kutoka pale hospitalini na bado hata hajaweza kuzungumza. Siku ya leo viongozi kutoka kwenye upande wa Azimio wakiongozwa na Kalonzo Musyoka pamoja na Eugene Wamalwa walipata nafasi ya kwenda kumtembelea, lakini bado hawakuweza kuzungumza na yeye, bado hajapata nafuu kiwango ya kwamba anaweza kupata nguvu ya kuzungumza. Kwa hivyo afya ya Rigathi Gachagua bado haijarudi kawaida. Baada ya kuingia kwenye bunge la Seneti na kukimbizwa hospitalini, hapo ndio afya ya Rigathi Gachagua ilianza kudhoofika. Na mtazamaji, nataka nikupe fursa kidogo uweze kusikia huu ujumbe kutoka kwa daktari ambaye anahusika na matibabu ya Rigathi Gachagua pale hospitalini Karen jijini Nairobi, halafu tutaendelea.
So I'm talking this with full confidence that the family is aware that I'm talking to you. So he came with some chest pain. When you come in hospital with chest pain, our first concern is whether it's anything to do with the heart. And our job is to make sure that you don't have, as you may well be aware of any adult, possibility of a heart attack. And that's why we have taken him in. He is undergoing through various investigations, blood tests, ECGs, all the things we do to find out if there's any danger. Right now he's stable, the pain is less, blood pressure is okay, and we are still carrying on the investigations.
From your preliminary assessment, are you in a position to tell us what you suspect might have caused this?
Oh, well, no, every adult over the age of 45, 50 can get heart trouble, especially if you have high blood pressure or diabetes, or family history, you can get those problems. So if you are over 50, you have issues of blood pressure, you have issues of diabetes, a bit of excess weight sometimes, you can get some heart attack. That's why we tell people all the time to lifestyle changes. He doesn't smoke, which is lucky, but it's also a risk factor.
Is he in a stable condition and how are you treating?
I think right now I can say he's quite stable. He's on. There are the routines that we do. Every doctor knows the type of things we do when somebody is suspected of some heart trouble. There are some standards of blood tests, ECGs, echoes that we do, and some standard medications of aspirin and cholesterol medicine that we give as we observe.
And Daktari, from where you sit, will he spend the night here?
Yeah.
Is he likely to spend the night or more days in this facility?
If you come with chest pain in any hospital in this country or in the world, you will be held captive for at least 24, 72 hours to rule out serious issues. I'm sure you guys read a lot. Stress can cause heart problems, we know that, and the DP is definitely a lot of stress. I'm sure you've heard about something called Takotsubo syndrome, the broken heart syndrome, all those things that can cause severe heart problems. So all those are possibilities. So I would say if you come in that type of situation, you need to be observed for about 24, I mean 48 to 72 hours. Yeah.
Daktari, recovery may vary from patient to patient, but perhaps you've had experience and you've handled such cases before. Do you foresee him being admitted for a while, or how are you treating this?
At least maybe 48 to 72 hours minimum, yeah. So, for us, we always play on the safe side. You don't want to rush and make a mistake. You want to make sure that when you are done, you have done, and you know sure that somebody is safe. Yeah.
Thank you, Daktari.
Thank you. Perhaps your statement from the family.
Yeah. Sorry we kept you waiting because we were busy inside there, but I'm glad to meet you. Yeah.
So are we likely to see them coming out shortly now that they are in a stable condition?
There. No, I said I think we have to keep him at
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, hiyo ndiyo habari ambayo tunaipata kutoka kwa daktari ambaye anahusika na matibabu ya aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Daktari bado hajawaelezea Wakenya ni chakula gani ambacho Rigathi Gachagua alikuwa amekula ama ni kinywaji gani ambacho alikuwa amekunywa kabla hajaugua ghafla na kukimbizwa pale hospitalini. Kwa hivyo mtazamaji wangu, kuna mengi ambayo tunatarajia kuyasikia kutoka kwa madaktari ambao wanahusika na matibabu ya Rigathi Gachagua na vile ambavyo Rigathi Gachagua anaendelea. Kwa sasa hivi bado yuko admitted pale Karen Hospital na bado hata hajapata nafuu kiwango ya kwamba anaweza kuzungumza. Mtazamaji, usiende mbali, nitakuwa naendelea kukufahamisha vile habari zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya, na ninakuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.